Kwa hiyo daima mwanadamu afaa ajiangalie yeye na ajihisabie neema ambazo kwamba anazo, asihisabu neema ambazo kwamba hana. Neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi sana, lakini leo utaona mtu akwambia mimi na stress, mimi sina raha, mimi sijaneemeka kama fulani na fulani. Undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tasdaru ni'matallahi alaykum. Mtume ashatupa dawa. Wewe daima, katika riwaya nyingine, katika riwaya sema fil mali wal khalqi, katika afya yako, katika mali yako, angalia ambayo kwamba iko chini yako, usiangalie ambayo kwamba iko juu yako. Hiyo ndo itakufanya usidharau neema za Mwenyezi Mungu katika elimu, katika ibada, katika mambo muhimu ambayo kwamba tunafaa kushindana, angalia ambayo iko juu yako. Fulani ana ibada kadha wa kadha, mbona mimi sifanyi? Hapo angalia aliko juu. Lakini katika pesa, sijui katika cheo, katika starehe. Lakini leo maradhi yaliyoingia ni kwamba kila mmoja anaangalia aliyoko juu yake, kwa hivyo hajioni kama ana neema. Na neema usipoitambua, ukiikosa ndo utaitambua. Neema kama huijui kama una neema, pale utakapokosa ndo utasema kumbe mimi nilikuwa na neema. Neema ya amani, neema ya hewa safi, neema kila aina, kila mmoja ana neema zake. Ajihisabie zile neema ambazo